Yeah, worship happy men, worship happy boy, worship happy every people. Mtu yoyote ambaye anapenda habari za burudani, habari za michezo, habari za ulimwenguni kote oe. Taarifa inayokuja sasa hivi ni kumhusu Harmonize. Harmonize huyo mwenzetu mjanja wa mjini mmoja. Inasemekana eti yani hiyo amethibitisha mwenyewe kwamba ameweza kuachana na mwanamke wake ambaye anaitwa Poshy Queen. Ya, Poshy Queen najua ametamba naye sana, kila mmoja anamfahamu. Baada ya maneno ya siku nyingi, siku mbili tatu nne, alikuwa akisema kwamba Harmonize ameachika na Poshy Queen. Ya, hiyo ni baada ya siku kadhaa Poshy Queen kuposti video nani Insta story akiwa na boy mwingine wakiwa na kama wanakula bata sehemu fulani, ambaye mtu alionekana kama anamshikashika sehemu ikionyesha kama ni mchumba wake au mtu ambaye wapo katika mahusiano. Okay, lakini ikakaa kimya, lakini kwa leo hii kwenye Insta story ya Harmonize ameweza kuweka wazi ambapo ameandika hivi: I'm not proud of God, siwezi kuficha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachagizwa na kuhofia kauli yoyote ikaibuka mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Kutoka pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalotokea linapangwa na Mungu. Kama sio waumini sana, basi tusikilize hata maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe na mahusiano yeyote kwa sasa. Need time to make care for me. Jifunze zaidi, kujifunza zaidi, nijue nimekosea wapi. Niongeze kwa kusema one more week kuelekea Tanzania Music Award. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha unapiga kura, unaipigia kura Single Again. Yeah, ameweza kusema hivyo kwa ikiwa inaashiria kwamba directly kwamba mwanetu ndio hivyo shapigwa tipa na sister wetu Poshy Queen. Oi, naitwa Nyange Taita. Subscribe wakati, comment pia ulike ili tuweze kuwa wengi wengi na tuweze kupata taarifa mbalimbali.